Hali gani mwanafamilia wetu wa nguvu popote pale ulipo, MbeyaYetuOnlineTV, tafadhali subscribe, like, share, comment, bila kusahau usiache kututembelea na kutufollow pale katika ukurasa wetu wa Mbeya Yetu TZ. Ukiwa ni mwanafamilia wa nguvu, turn on notification ili kupata update na details. Kuna issue ambayo ilikuwa inaendelea kuhusiana na Alikiba, kwa sababu ilionekana kwenye posti yake ameposti boti na watu wengi wakajua mkali inawezekana kanunua boti, lakini hajaweka maneno yoyote zaidi ya kuwa hashtag wa rafiki zake au kuwa tag rafiki zake akina Aba na wengine wengi. Ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwake, alikuwa anaongeza mwaka Kenny Guitar ambaye anatembea sana naye Alikiba, kwa sababu tunajua mkali Alikiba ni mmoja wa mtu ambaye anapenda sana live performance au live band, na mmoja ambaye anaweza kumhendo vizuri sana na anakuwaga naye kila sehemu ni Kenny Guitar, ambaye kila wakati yuko naye, ili kama kuna show yoyote au kama kuna interview yoyote katika radio, television, anakuwa naye ili kuweza kuonyesha mashabiki zake kwamba yeye ndo Alikiba na anaweza kuimba hata kama bila kutumia back vocal CD au bila kutumia back vocal music. Kwa hiyo katika happy birthday hiyo ya Kenny aliandika hivi: happy birthday to you mdogo wangu at Kenny Guitar 1. Watu wakae tayari kuona uwezo wako wa kuimba pia very soon. Na moja ya kitu ambacho watu wengi wamejaribu kujiuliza na wakasema inawezekana Kenny Guitar akawa verified na kuwa memba kama mwimbaji na si tu mpiga gitaa pale Kings Music Record Label. CEO huyo wa Kings Music Record Label tunajuaga mambo yake, yani yako slow but sure, lakini anaenda. Tunajua mziki wake ndio jinsi ulivyo. Kama mnakumbuka, Nay alishamwambia au Nay alishasema moja interview aliyowahi kuifanya miaka michache iliyopita, alisema hakuna msanii kama msanii Alikiba, yani hakuna msanii mwingine yeyote ambaye atafikia kama alivyo msanii Alikiba. Hatujajua kwa nini alisema hivyo, ila yamkini inawezekana anajua uwezo wake, na alisema ninaufahamu uwezo wa Alikiba vizuri, kwa sijapata kuona msanii kama Alikiba. Okay, lakini tutegemee nini kwa Alikiba kuhusiana na Kenny Guitar kuingia kwenye mziki? Je, hili litakuwa ni bonge ya issue kwa sababu Kenny Guitar ni mtaalam sana wa kupiga ile gitaa, au anaweza kapoteza ile wadhifa wa kupiga gitaa? Ila tunajua vizuri msanii kujua vyote, kupiga gitaa, kupiga kinanda au vitu vingi sana, ila kwa Kenny Guitar anaweza kawa kama complete giant kama alivyo Tommy Flavour, kwa sababu Tommy Flavour anaandika na anaimba na ana sauti. E bwana, kama ataingia Kenny Guitar kwenye lebo hiyo na kuwa kama msanii, basi Kings Music Record Label itakuwa na jumla ya wasanii watano. Yaani nikimaanisha Alikiba yeye, sha Kenny Guitar, nikamaanisha Keituga, nikamaanisha Tommy Flavour pamoja na Abdu Kiba. Hao ndio wataunda Kings Music Record Label. Tutarajie chochote kitu kutoka kwa Kings Music Record Label, kutoka kwa CEO wao Alikiba. Na katika hiyo posti aliposti katika moja ya home ambayo Alikiba alikuwa anaiperform, na alikuwa anampigia gitaa Ken, na alikuwa anamuimba Kenny Guitar, Kenny Guitar, anamuimba ni Kenny Guitar kwamba piga, awaonyeshe watu, awaonyeshe jinsi gani anaweza kufanya, aonyeshe jinsi gani anaweza kupiga ile gitaa, na alipiga kweli, aliumiza, sio mchezo, kama unavyoona kwenye hiyo video Kenny Guitar anavyoumiza. Tafadhali endelea kukaa pamoja nasi hapa hapa MbeyaYetuTV. Usiache kusubscribe, kulike, kushare, kucomment kwa update na details. Langu jina naitwa Naida D Brave, Instagram, Facebook na Twitter. Ukinifollow kwa jina la Naida D Brave nitakufollow pia. Enjoy.